Na Mahakama ya Afrika imeamuru Kenya kutambua na kulipa fidia jamii ya Ogiek. Jamii hiyo ya Ogiek inatarajiwa kulipwa fidia ya shilingi milioni 157.85 kwa dhulma ilizopitia. Agizo hilo linafuatia uamuzi wa mahakama hiyo mwaka 2017 ambapo Kenya ilipatikana na hatia ya kukiuka haki za jamii hiyo kuambatana na mkataba wa Afrika kuhusu haki za kibinadamu.
Njema kwa jamii iliyotengwa ya Ogiek baada ya Mahakama ya Afrika yenye makao yake mjini Arusha nchini Tanzania kuagiza serikali ya Kenya kuilipa jamii hiyo fidia ya shilingi milioni 57.85 kwa mali iliyoharibiwa na jamii hiyo na shilingi milioni 100 kwa kushushwa hadhi. Jamii hiyo inayoishi na kutegemea sana uwindaji kwa miongo kadhaa imekuwa ikifurushwa kutoka makao yake ya jadi katika msitu wa Mau. Agizo hilo ni kufuatia uamuzi wa mahakama hiyo ya Arusha mwaka 2017 iliyoipata Kenya na hatia ya kukiuka haki za jamii hiyo ambazo ni pamoja na haki ya kuishi, kumiliki mali, kitamaduni na kudhulumiwa miongoni mwa haki zingine. Wakati huo huo, mwanaharakati Frederick Bikeri amewasilisha kesi katika tume ya kusimamia idara ya mahakama JSC kutaka kuondolewa kwa jaji wa mahakama kuu Anthony Mrima. Mwanaharakati huyo anataka jaji huyo kuondolewa ofisini kwa madai kadhaa ikiwa ni pamoja na mienendo isiyofaa, ubaguzi, kutowajibika, ulaji rushwa, kutomakinika na sheria na ukiukaji wa kifungu cha 6 cha katiba ya Kenya miongoni mwa sababu nyingine. Hatua ya mwanaharakati huyo ikitokana na maamuzi ya jaji huyo yaliyoharamisha uratibu, uwekaji saini na uwasilishaji wa karatasi za mashtaka kwa ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma, agizo ambalo amesema limeathiri shughuli katika mfumo wa utoaji haki. Hata hivyo, mahakama ya rufaa ilitoa maagizo ya kutaka agizo la Mrima kusalia hadi itakapotoa uamuzi wake tarehe 7 mwezi Oktoba. Sarafina Robi, Darubini.